Mabaya arushiwe yale mabaya amefanya, si ni hivyo wabunge? Tukienda hivyo tuko sawa, lakini kama sasa rais atakiwa akiambiwa tu ubaya wake tu, ubaya wake tu, ubaya wake tu, ni siku gani tutamwambia ukweli wake? Ama ni siku gani atajua tunajua ukweli wake ama uzuri wake? Hiyo mjaribu mrekebishe, na tukienda namna hiyo itakuwa ni sawa. Tumeelewana hapo watu wa media? Tuko pamoja? So hiyo ndio kazi sisi tunataka mtufanyie, ndio at least, sababu mimi nimefuatilia, naona ukiona clip mingi sana utakuta ya kwamba ukiona huyu utasikia ya kwamba mtu wa UDA ashindwa kujibu maswali. Sasa hamtufafanulii ni swali gani huyu mtu aliulizwa akashindwa kujibu. So mjue huwa tunafuatilia sana wakati tuko na nafasi tunaangalianga. Mimi kwanza naipendanga kuiona usiku, naweza iona kuanzia saa 3 mpaka saa 9 usiku, nizifuatilia zote. So ningependa tufanye kazi kwa uwazi. Hiyo ni jambo nitawaachia. Jambo lingine vile mmesikia Mr. Wajackoyah akisema ama nani Mr. Uingereza akisema, saa hii tumeruka step nyingine mbili mbele na kutoka kwenye tulikuwa. Wengine wanasema ni yale maombi nchi ya Kenya inaombewa. Tumekuwa na shida mingi sana, sababu kila wakati, kila wiki lazima tupoteze mtu, lazima kukuwe na migwaruzano hapa ya maneno, kila mtu anavuruta kamba upande wake. So I think pahali sasa tunaelekea ni kuangalia nchi itangulie, alafu mwananchi nyuma. Hakuna mkubwa kuliko nchi ya Kenya, na hakuna pahali tukiharibu hii nchi tutakimbilia. Hii ndio mama yetu, hii ndio baba yetu. So wakati unakuja hapo kusimama, hili neno la kusema vile mwenzangu alikuwa amesema ati ndoa ama handshake, tujaribu, kuna majina ama maneno tunaweza tumia. Mimi hili jina la handshake mimi ningependa kulitoa. Ile jina tunaweza tumia hapo ni vile hao wenyewe wanalitumia. Tunahitaji mazungumzo. Wale watu wanahitaji mazungumzo, wako na kikao cha mazungumzo, sio kikao cha handshake. Hiyo tutoe kabisa. Si hapo ni sawa bunge? Ama nyinyi mnaonaje? Haya, hii jina unasema harusi ama pilau na ndoa, hiyo tena tutoe. Wale ni viongozi, na wakati nchi imefika pahali imefika, itabidi wakae kikao ndio waongele, sababu hakuna vile mtu ataongelea tu mbali ng'ambo hii na mwingine akuwa ng'ambo ile, wapate kuelewana ili nchi iende mbele, nchi iende mbele. So ndio sababu nimesema wakati mazungumzo itakuwa hivi, vitu zote tumekuwa tukifanya zote zitakuwa nini? Zitakuwa zimeisha. Alafu sasa tupewe mwelekeo ya kupeleka nchi mbele. Kama gharama ya maisha itakuwa hao wawili wakishazungumza ndio watatueleza ni ngumu gharama ya maisha kushuka, si ni kweli? Kama itawezekana watatuambia itafika wakati fulani tutakuwa tuko sawa. Kama itakuwa ngumu watatuambia ni ngumu sana bei ya chakula kushuka bila mkulima kwenda kwa shamba. Nafikiria tuelewane hapo. So hebu tulete umoja wetu ile wa zamani ukuwe pamoja, tukue pamoja na tuendelee. Hii maneno ya kusema ati huyu sasa ni Mkenya kwanza, huyu sasa ni Mwazimio, hapana, hatujafika, tumetoka huko. Au mimi sijasikia mtu akisema tunaenda kukaa kikao ya kupanga kufungua saba. Maneno ya saba imesahaulika. Wabunge oi! Wabunge oi! Si maneno ya saba imesahaulika? Saa hii ni ile kitu gani tunaangalia? Mazungumzo, after mazungumzo tunajua step gani mbele. Kama tutazidi kuumia, tutaumia tukiwa sasa wote kwa nyungu moja. Hakuna sasa mwenye atasema ati A B C D A B C. Nani ameona maandamano ikiwa Karen? Tujiulize tu swali, nani ameona maandamano ikiwa Karen? Na hao watu wote wanakaa Karen. Mbona tunaleta maandamano huku kwenye panya inaishi na huko kwao huko hakuna maandamano? Sasa hiyo ndio sasa tumefikia. Wale hawana shida, lakini wakizungumza wajua wanazungumza kwa ajili yetu, wasizungumza kwa ubinafsi yao. Hiyo tuelewane hivyo. Na mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa ile mshumaa ziliwasha zile za maombi.
Wakenya tukianza kufikiria maneno ya maombi itakuwa sawa. Sababu mimi nilikuwa nadhani hiyo wakati itakuwa mbaya sana, ndio itakuwa tear gas kubwa sana. Kumbe watu wanaogopa maneno jina la Mwenyezi Mungu. Kati tumesemekana ni wakati wa kuwasha mshumaa, nchi imetuli. Hata nikaona kamvua kameshikashika kidogo, nikaona hey, kumbe kunaweza badilika. Na nikatoka hapo nikapiga akili yangu nyuma. Wakati rais ambaye mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walikutana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kwa mazungumzo na wakaamua vile nchi itaenda mbele. Ni nini kilitokea? Kama unataka kujua Mwenyezi Mungu ni wa ajabu, ni nini ilitokea? Hakuna mvua ilikuja. Corona ndio ilikuja. Na mkatangaziwa curfew kila mtu. Mkatangaziwa mask kila mtu. Hakuna mtu wa mlengo wa Raila alivaa maski na mlengo wa Jubilee kakosa kuvaa maski. Kila mtu alikuwa kwa maski. Si ni ukweli? Na kila mtu alikuwa anaogopa corona. Mbona hamkusema watu wa Raila wasiogope corona? Corona ni kule Jubilee peke yake. Unacheka? Si ni ukweli? Corona ilikujia kwa sisi wote. Na ishia shida ya corona ikatupata sisi wote. Wengine walipoteza wapendwa wao. Wengine mpaka saa hii hata wajuangi hata salamu ni nini, ni gota tu, gota tu. Kila wakati Mutahi Kagwe akisimama anaweka masharti. Kila siku akisimama anaweka masharti. Kila wakati rais akisimama kwa muda unasikia tu kuanzia leo jioni tumeweka curfew. Asanteni sana.